Ukitaja wanamuziki wa kike wanaofanya vizuri zaidi Afrika kwa sasa, hauwezi kuacha kumtaja Vanessa Mdee. Lakini pia ukiambia utaje wasanii wa kike wanaojituma na kufanya kazi kwa bidii zaidi Afrika, hauwezi pia kuacha kumtaja Vanessa Mdee. Ni kitu ambacho pia Diamond Platnumz anakifahamu, na ndio maana siku ya Jumatano aliamua kutumia Instagram kumpongeza na kutambua hustle za Vanessa Mdee ambaye amemshirikisha katika albamu yake A Boy from Tandale, katika wimbo ambao unapendwa sana katika album hiyo mpya ya Diamond Platnumz. Wimbo unaitwa Far Away, na watu wengi wanasubiria video, sijui itakuwaje kwa sababu wanakutana watu ambao wana mashabiki wengi na of course kwa Afrika nzima wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. So Diamond Platnumz ameposti video hii ya Wasafi TV ambao wamemtaja Vanessa Mdee kama WCW wao, yani Women Crush Wednesday, ambapo wameelezea kidogo kile ambacho sofa Vanessa amekifanya. Na Diamond akawa ameposti video hiyo katika akaunti yake ya Instagram na kuandika, unapambana sana V, Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia kwenye kila laheri uliombalo Vanessa. Akaweka alama ya moto, lakini pia akawapa shavu vijana wake wa Wasafi TV akisema, na japokuwa hamjaanza matangazo rasmi, ila hongereni pia timu ya Wasafi TV, endeleeni kusupport sanaa nzima kwa ujumla pasipo ubaguzi wowote, pamoja na kuwapa thamani kila mwenye kustahili. Hashtag hii ni yetu sote. Kwa hiyo pamoja na kwamba Diamond amempongeza Vanessa, lakini pia ameendelea kutilia msisitizo kwamba media zake zitatoa nafasi sawa kwa kila msanii, kila ambaye atakuwa na kazi nzuri basi kazi yake itaonekana katika televisheni yake. Hicho ndicho ambacho Diamond amekiandika kuonesha kwamba anakubali sana hustle za Vanessa Mdee ambaye kiukweli anafanya vizuri na amekuwa akijituma sana. Ni msanii pekee wa kike ambaye hivi karibuni ameachia albamu yake ambayo inaitwa Money Mondays, na mwezi huu wa 4 alikuwa amepanga kwamba ataachia single ya kwanza kutoka katika albamu ya pili ambayo itakuwa chini ya lebo ya Universal Music Group. Sasa sijui kama mipango hiyo inaendelea ama amesogeza mbele, lakini nimeona katika Snapchat ametangaza kwamba Ijumaa atakuwa na major announcement. So tunasubiria kwa hamu kuweza kujua lipi hilo tangazo kubwa ambalo atalitangaza siku ya Ijumaa. Subscribe ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.